Hatimaye aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, hapa namzungumzia Freeman Mbowe, ameweza kuzungumza sasa. Maana watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe azungumzi chochote kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwa maana Tundu Lissu kukamatwa na kuwekwa ndani. Mbowe hajazungumza chochote. Basi Jamii Forums wamemfanyia mahojiano Freeman Mbowe na Mbowe amezungumza. Mbowe kazungumza nini? Utakwenda kufahamu ndani ya video hicho. Kufanya ni kubonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media na bila kupoteza muda. Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameeleza sababu ya kukaa kimya tangu uchaguzi mkuu wa chama hicho wa Januari 22 mwaka 2025 ulipomalizika, akidai wanaotakiwa kuzungumza kwa sasa ni viongozi waliokabidhiwa mamlaka na chama. Mei 19 mwaka 2025 alipoulizwa na JamiiForums.com sababu ya kukaa kimya, Mbowe alijibu na nukuu sasa: "Niseme nini my brother, wasemao ni wenye mamlaka, wasije wakadai tuna washwa washwa." Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Walipomuuliza ni kwa nini asemi chochote, na yeye amesema ya kwamba aseme nini wakati wanaotakiwa kusema ni wenye mamlaka, asije akasema yeye afu akaambiwa anawashwa washwa, kwa maana anawashwa kuongea, anawashwa kuzungumzia uongozi wa mtu. Mpaka hapa kauli hii ya Mheshimiwa Mbowe inaonyesha kwamba bado kabisa Mbowe ana kitu katika moyo wake, licha kwamba ameachana na Chadema, yani hataki sasa hivi kusikia hata habari za Chadema. Kwa hivyo anaacha Lissu apambane na chama chake. Yani hapa ni kama vile anavyoona chama kinakwenda kuanguka, alafu anakiangalia tu asemi chochote wala azungumzi lolote. Je, maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.